Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana mtazamaji wa Masanja Television. Hii ni exclusive nyingine kutokea hapa hapa Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Leo nipo na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na sio mwingine ni ATOSHA Kissava. Ataongea mengi na wewe na kukujuza mengi kuhusiana na muziki wake na huduma ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Naomba twende pamoja, usitoke. Karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za masiku,
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
za ukimya mrefu,
Ya ukimya mzuri wenye heri.
naamini ni ukimya mzuri. Kwanza tunakushukuru na tunafurahi kwa ujio wako mpya.
Asante sana. Nashukuru.
Kitu kingine ambacho nafurahi kwa sababu watu wanakuona upya sasa, wanamuona Atosha yule tuliomisi kwa muda mrefu, tunamuona upya na leo upo mbele yao. Una mengi sana kuambia uliowamisi wadau, mashabiki, wapenzi wa muziki wa Injili, na unatamani wasikie vingi sana kutoka kwako. Kwanza nianze kukuuliza swali la kwanza. Kwa nini ilikuwa kimya kirefu sana?
Kuna mambo mengi hapa katikati nilikuwa najiadjust. Kama unavyojua nilikuwa nimeingia kwenye maisha mapya, maisha ya kuwa na familia. Kwa hiyo ilinihitaji muda kidogo pia kuweza kusettle. Kwa hiyo kilikuwa ni kimya, lakini kimya kizuri kwa sababu kama mnavyoona pia nilikuwa najipanga, sio kwamba tu nilikuwa nimekaa, hapana, najaribu kutulia, lakini pia nilikuwa ninajiandaa, kuna kazi nyingi nimefanya pia, kama unavyoona nimerudi tena, kwa hiyo nipo.
Basi kwa niaba ya watazamaji naomba nimpe dada ATOSHA Kissava hongera. Kama ukuwepo kwenye harusi it's okay, lakini mimi nakupa hongera. Hongera, na tunatamani tumuone shemeji yetu.
Nashukuru sana, yupo.
Haya. Sasa tunaongelea ujio mpya. Umekuja na kazi mpya. Inafanya vizuri, watu wanaendelea kuitazama katika mitandao yako ya kijamii. Kwa yule ambaye haifahamu, kazi inaitwaje?
Inaitwa Usisahau Ulikotoka.
Usisahau Ulikotoka. Ni collaboration au umefanya mwenyewe?
Nimefanya mwenyewe, ingawa kwenye video unaona tuko wawili, lakini nimefanya mwenyewe.
Okay. Kwa nini Usisahau Ulikotoka?
Kwa sababu nilikaa nikafikiria na Mungu akanipa kama kutizama kwa namna tofauti kwamba katika mafanikio watu huwaga hawafanikiwi wenyewe. Kuna watu ambao wao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpush yule mtu asogee mbele afikie mahali fulani. Ndio hivyo, yani Mungu anatumiaga watu. Lakini mwisho wa siku watu wakishafika kule, ni wangapi ambao wanakumbuka vitu ambavyo labda watu waliwasaidia au namna Mungu alipopigana jinsi ya kuweza katika hiyo safari kuweza kutumia watu tofauti tofauti kuwafikisha. Ni wachache sana ambao wanakumbuka. Kwa hiyo nikasema iko sababu ya kukumbushana kwamba tunapofika mahali fulani, hebu tukumbuke kule Mungu alikotutoa. Na hiyo inaashiria unyenyekevu, inaashiria kwamba unakaa na kutizama na kumtafakari Mungu kwamba hakika nimefika hapa sio kwa nguvu zangu, ujanja wangu, ila ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Mungu alinipa. Kwanza nilianza kujitizama mwenyewe, nikaona yes, mimi nimefika hapa leo, nimekuwa Atosha huyu ambaye watu wananifahamu, lakini kuna watu wengi wamehusika katika huduma yangu, maisha yangu na kila kitu. Je, nimewashukuru wale watu? Nimefikiria namna ambavyo walisimama upande wangu, namna ambavyo Mungu aliwatumia. Nikasema no, mimi kama naona bado sijafanya, lakini kuna mtu mwingine pia, hebu nimkumbushe kwa kupitia ujumbe wa wimbo.
Usisahau Ulikotoka ndo video mpya ya dada ATOSHA Kissava ambayo ina siku moja hivi.
Ya, ina siku moja tu tangu.
Ina siku moja kwenye YouTube na inafanya vizuri sana. Kama hujaitazama ni wakati wako sasa kuendelea kuitazama. Imekuwa ni video tofauti sana kwako. Tumeona umependeza sana. Imekuwa ni video yenye hadhi kubwa, tuseme ni ya kimataifa, kwa sababu tumeona ni ufundi mkubwa ambao umeingia ndani mule ndani ya video, creativity kubwa sana, watu wamevaa husika, kila mmoja amecheza part yake vizuri sana. Wewe ulijipangaje kutengeneza video kubwa namna hii?
Ndio maana nilisema haukuwa ukimya mbaya, ulikuwa ni ukimya mzuri. Kwa hiyo katika ukimya uliokuwepo hapa katikati pia nilikuwa najifunza na Nilikuwa nataka kuinvest sana katika kazi zangu kwa sababu hii ni kitu ambayo Mungu amenipa na nimededicate katika maisha yangu yote. Kwa hiyo I was learning na pia niangalie huko nyuma kuna kitu gani nilikuwa sifanyi vizuri, at least sasa hivi ni improve au niboreshe zaidi. Kwa hiyo nilitizama kwamba katika swala la video pia nahitaji kuweka nguvu zaidi, pia katika wimbo. Kwa hiyo nilijipanga na ilinigharimu sana, lakini naamini Mungu amenisaidia na mpaka mnavyoona video hiyo imekuwa kwa kiwango hicho. Nimeinvest sana sana sana, muda, pesa na kila kitu.
Okay, kumekuwa na system ambayo ipo katika tasnia ya muziki wa Injili especially Tanzania, na imekuwa ni kama tamaduni au imekuwa kama desturi ya waimbaji wengi wa muziki wa gospel hapa nchini Tanzania kutoa nyimbo kwa album, lakini sasa hivi naona mmeswitch, mmehamia katika kutoa single, mnatoa nyimbo moja tu mna release, alafu mnasikilizia tena mnatoa nyimbo nyingine. Kwa nini mmeamua kubadilisha style ya utoaji wa kazi zenu?
Unajua pia maendeleo yametokea, niseme katika pia nchi yetu, labda katika nchi nyingine yalikuwa yameanza siku nyingi, lakini hususan kwa nchi yetu kuna vitu vingi vimebadilika. Kama unavyoona sasa hivi simu ni kila kitu. Simu ni TV, simu ni redio, simu ni kila kitu. Kwa hiyo zile mambo za CD, DVD nini zimepungua. Kwa hiyo hata katika muziki platform ambayo unaweza kuwafikia watu wengi zaidi ni hizi platform kama YouTube na online. Kwa hiyo naona ndo maana watu wamepunguza sana masuala ya CD, kwa sababu ni kama kitu ambacho kinaenda kupotea sasa. Kwa hiyo tunajaribu pia kuendana na changes ambazo ni nzuri pia, kwa sababu kama unavyoona unamfikia mtu kirahisi kuliko mtu mpaka aende akanunue DVD aende nyumbani, watu wengine wako busy. Kwa hiyo akiwa tu na simu anaingia tu hapa ana search usisahau ulikotoka, anakutana na wimbo. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo ni mabadiliko chanya katika muziki niseme.
Okay, wakati mlipokuwa mnatoa system hiyo ya kutoa album ndo mnaitambulisha rasmi ikiwa ndani na nyimbo kadhaa ikianzia 8 na kuendelea, mlikuwa kuna impact fulani ambayo mlikuwa mnaipata katika sekta nzima ya kipato ambayo inawasaidia kuendesha huduma zenu. Kutoa single na kuipublish katika social networks, unafikiri ina impact ile ile ambayo mlikuwa mnaipata mara kwanza kabla ya kuanzisha hii system mpya?
Kwa sasa kwa sababu ndo kwanza hii teknolojia imekuja na ndo tumeanza, kwa hiyo mi naamini itafika wakati tutasettle na kila kitu kitakuwa sawa. Zile namna ambazo waimbaji au wasanii walikuwa wananufaika kwa CD zinaweza zikahamia katika upande mwingine wa online, lakini sasa hivi ni kama bado tuko kwenye process. Kwa hiyo inawezekana ikawa haijatulia sana na CD pia hazifanyi vizuri sana, lakini it is a process. Itafika wakati watu wataelewa, kwa sababu pia kuna watu ambao bado hawajaelewa hii system. Kwa hiyo kama labda vijijini wapi unakuta watu bado hawana smartphone wengi wa kutosha, lakini naamini baada ya miaka kadhaa itakaa vizuri na tena itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu kama YouTube au nini msanii mwenyewe unaweka, kuliko ile ya CD ilikuwa ni mpaka uende labda kwa msambazaji akusaidie. Kwa hiyo kalikuwa ni kamlolongo. But now teknolojia imerahisisha mambo, ni msanii na amini customer na yule msanii moja kwa moja direct. Kwa hiyo kuna process kuna vitu vingi hapa katikati vinapungua. Kwa hiyo naamini itakuwa ni nzuri zaidi, sema tu bado haijasettle sana. Kwa hiyo ninaamini hata kama sasa hivi hatunufaiki sana, lakini baada ya muda kidogo tutakuja kwenye kipindi cha kunufaika.
Okay. Tukiendelea hapo hapo kwenye hiyo system ambayo sasa hivi na nyewe mmeanza kuifanya. Watu wanasema mambo mengi sana, especially watu ambao wapo nje, tukimaanisha watu ambao hawasupport au hawafuatilii, wapo katika upande mwingine sasa wa kiimani. Wanasema kwamba waimbaji wa gospel na wenyewe wameamua kufanya biashara, wameamua kuiga system ambao wanaitumia waimbaji wa Bongo Flava katika utoaji wa kazi zao ili na wenyewe wapate manufaa au wapate kipato kutokea katika kazi zao na kufanya biashara ya mziki badala ya kufanya kazi kihuduma. Wewe unaichukuliaje sentence hiyo?
Hapana, hapana, ni jambo ambalo liko wazi, wote tunaona sasa hivi. Yaani tunaona namna ambavyo ukiweka, namna ambavyo hii Teknolojia iliyokuja imekuwa very powerful. Ukiweka wimbo wako leo YouTube, unafika sehemu zote, tofauti na CD inaweza ikachukua muda kidogo. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba si kwa sababu labda tumeamua kuwaiga, hapana, ni kitu ambacho kipo na you cannot, yani hauwezi ukakataa mabadiliko. Njia sahihi ni kuyakubali yale mabadiliko na kuyafanya ya kunufaishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba sisi tumeamua kubadilika, no, yani tunalazimika kubadilika ili kuendana na hali halisi ambayo ipo sasa.
Okay, kipindi kipo kilichopita hivi karibuni kumekuwepo na tunzo ambazo zilifanyika huko nchi za wenzetu, na baadhi ya waimbaji kutoka hapa nchini Tanzania walikuwa nominated, na Mungu ashukuriwe, wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wametuwakilisha vizuri katika sehemu ambazo walikuwa nominated. Wamechukua tunzo, na katika waimbaji hao tunaona ni wanakaka tu kutoka nchini Tanzania ndio wamefanikiwa kuchukua tunzo hizo. Yupo Joel Lwaga, yupo Paul Clement, yupo Tachirambo, yupo Goodluck Gozbert, ndio wamefanikiwa. Vipi kwa wanadada, mnahisi ni mnashuka au mnazidi kupambana kuendelea mbele?
It is a challenge. Nafikiri hicho sisi tukichukulia kama ni changamoto pia, tukazane zaidi. Yamkini kuna mahali hatukuwa tumekazana sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikachukulia kwamba labda it is a bad thing, kwamba labda kulikuwa kuna kitu fulani. No, yani wanastahili kabisa. Ukitaka kuangalia kazi zao ni nzuri, na zile tuzo mimi nasema they deserve. Sisi kwetu tuchukue kama changamoto, sisi wadada ambao ni wa generation hii pia katika muziki, hebu tukaze zaidi, manake tunaona kama imeegemea upande mmoja. Kwa hiyo tujitahidi tufight, itakapokuja wakati mwingine na sisi tuweze kuingia huko, lakini walistahili sana, kazi zao ni nzuri na kiukweli ni nzuri sana. Mimi mwenyewe niliwakubali sana, na hata walipopokea tuzo I was happy for them, they deserved. Kwa hiyo tatizo, I mean sio tatizo, sorry. Kwa hiyo sisi tuichukulie hiyo ni kama changamoto au kama kitu ambacho kitatupushi sasa na sisi tukazane, itakapokuja wakati mwingine na sisi tuchukue kwa upande wetu.
Okay. Hayo ni ambayo anayasema dada yetu ATOSHA KISSAVA, akitazama kwa namna tofauti sana industry ya muziki wa gospel hapa nchini Tanzania, jinsi gani unaenda, jinsi gani ulipo na wapi tunatoka na wapi tunaelekea katika upande wa mabadiliko na upande wa kufanya mapinduzi na kutangaza injili kwa njia ya uimbaji. Imekuwa ni changamoto sana katika uimbaji wa gospel kufanya collab, kushirikiana wasanii kwa wasanii katika kufanya kazi zenu. Wewe hilo unalichukuliaje kwako?
Sio ngumu. Collabo it is something ambayo si tu physical, ni kitu ambacho kinatakiwa kianze spiritual. Collabo ni combination, compatibility ya msanii na msanii. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya na unaona kweli ya iko vizuri. Kwa hiyo si kitu kigumu. Mimi naamini tu wakikutana watu ambao wanakuwa wana ile connection, wanakuwa wana vision moja, aim kubwa ni kumtumikia Mungu, wanafanya. Nimeona watu wengi sana wakifanya. Kwa hiyo si ngumu, mimi sioni kama ni ngumu. Ni tu wale ambao wanataka kufanya collab kukaa pamoja, waangalie wanataka nini, kina malengo gani hicho kitu na kitafika wapi. Lakini sio ngumu, labda tu kunakuwa hawajaamua, labda hawajafikiana kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Okay, asante kwa muda wako, asante kwa nafasi yako. Kwa mara ya kwanza tunataka tuitambulishe nyimbo yako mpya hapa Masanja Television, ili mdau wa nyimbo za Injili kutokea nchini Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, apate kuifahamu na apate kuijua na apate kuisikiliza kokote kule ambapo inapatikana, ili kusupport muziki wa Injili hapa nchini Tanzania uzidi kusonga mbele na waimbaji wetu wazidi kutuwakilisha vizuri nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania, na jina la Bwana liendelee kutangazwa kwa kasi zaidi. Basi mimi nakupa mic uitambulishe nyimbo yako kwa mara ya kwanza hapa Masanja Television, umwambie mtazamaji inapatikana wapi na wapi anaweza kuipata kwa kudownload, kwa kuitazama, kwa kufanya chochote kile ambacho itakuwa ni baraka katika mwimbo wako huu mpya na kuisupport huduma yako izidi kusonga mbele. Basi hii nafasi ni wako.
Okay, kwa mara ya kwanza napenda kukutambulisha wimbo wangu ambao unaitwa Usisahau Ulikotoka, iko faida kunyenyekea, unyenyekevu hauna hasara.
Iko YouTube, ukiandika tu Atosha Kissava usisahau ulikotoka unakutana nayo moja kwa moja. Pia unaweza ukanifuata katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram na sehemu yoyote ambayo unaweza kunipata kwa urahisi kama ni Facebook, Instagram au kwa namba yangu ya simu. Usisahau ulikotoka mama, Usisahau ulikotoka baba, Iko faida kunyenyekea mama, Unyenyekevu hauna hasara baba,
Asante sana wewe ambaye ulikuwa unatazama Masanja Television. ATOSHA Kissava ndiye alikuwepo hapa kwa ajili ya exclusive interview. Naamini umepata mengi zaidi kutoka kwake. Umebarikiwa, umejifunza, umeelimika na umezidi kujua jinsi gani mziki wa Injili unavyoendelea kusonga kasi hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Changamoto nyingi umezifahamu, lakini vile vile umefahamu mafanikio ambayo wanayapata pia kupitia mziki huu wa Injili. Una haki na nafasi na fursa ya kuendelea kusapoti na kuwatia moyo watumishi hao wa Mungu ili mziki wa Injili uzidi kusonga mbele na kuendelea zaidi. Basi endelea kutazama Masanja Television. Mimi naitwa Evans Job, behind the camera alikuwepo Coleth Amon ambaye amefanya yote haya yaonekane vizuri hivi. Endelea kutazama Masanja Television, we do gospel. Asante.
Masanja Television, we do gospel.